Ni tishio. Sidhani kama ni tishio kwa sababu kumbuka naibu wa rais hajai wania kiti chochote cha rais. Na wacha tuanze hapa Nairobi. Nairobi hapa imekuwa watu wamekuwa wakigawana Nairobi. Nairobi watu wamekuwa wakigawana. Watu Raila amekuwa gawana Nairobi na yani mgombeaji yoyote amekuwa akitafuta Nairobi. Sasa hiyo tumetoa. Bungoma imekuwa ni shida sana tangu kitambo, serikali imekuwa ikishinda Bungoma. Hata saa zingine tunaweza pata gavana, lakini kura yenyewe ya rais imetusumbua sana Bungoma. So Bungoma Raila hajakuwa imewasumbua sana, hajakuwa akichukua. Baringo huko aje kula kitu huko ndio tunasema tunaweza kupatia kongole, at least wamejaribu. Kisii pia imekuwa mambo. Tukienda West Pokot huko pia Raila amekuwa akikula kidogo, Ruto amekula kidogo.
Na Turkana.
Kitu na Turkana imekuwa Raila.
Turkana imekuwa ya Raila, ngome tu yake. Hadi sasa hivi naona kwamba ni ngome yake.
So ukienda pale Central umesikia waziri mkuu mstaafu hajakuwa akipata chochote, like chochote ya sufuri, lakini unasikia kuna mahali alikuwa anapata 100, alikuwa anapata 200. Inamaanisha as much as hakukuwa na wale watu walijaribu kulipisha kisasi kwa rais, bado walifika kama Kenya wakasema, "Ah, wacha tupatie mzee kitu," wakaanza kumpiga kitu. Na ingawaje pale Kisii watu wakasema, sisi unajua pale ukienda pale Kisii kuna UDA kuna viti mbili imechukua pale viti mbili pale Kisii, ODM imechukua zingine na I think chama independent pia amechukua pale kiti. So na hii haikuwa jambo rahisi kuanzia pale kitambo. Umeona?
Maeneo ya Kisii hawapigi kura kwa misingi ya chama.
So pale Kisii wana kwa misingi ya wewe kufanya utendakazi.
Wale wanapiga tu vile wanakujua kazi.